Katika nafsi zetu. Allah tabaraka wa taala atutengenezea maisha yetu, Allah atatuhifadhi, Allah atatulinda, na yeyote mwenye kupanga njama zake ovu dhidi yetu, basi maadamu tumesimama kwa upande wa Allah hatatuweza. Lakini tukimwacha Allah tukawategemea wao, hapo ndipo tutakapokuwa tumeumia. Kwa hiyo maandamano, migomo, vita, vyote hivi si ufumbuzi wa matatizo. Anayekwambia huo ndio ufumbuzi wa matatizo, huyo hana akili timamu. Na mifano iko mbele yenu mingi tu. Kwa nazungumza haya kwa kuwahurumia ndugu zangu Waislamu ambao siku zote akili zao wao huchezewa, wakaingizwa mahali ambapo hawatafakari mwisho wao wala hawaangalii dini yao inawaelekeza vipi. Ittaqullaha ya ibadallah, mwogopeni Allah. Allah Allah fi dima fi a'radi nnas, mwogopeni Allah katika damu za watu, katika heshima za watu. Haya mliyoingia katika kipindi chote hicho, miezi mitatu siku 90 yatosha. Rudini kwa Allah tabaraka wa taala, mtafuta chokochoko nyingine. Kwa hiyo watu warudi katika msingi wa sawa sawa, lakini haya yote yanatokana na watu kutokujilazimisha na mafunzo ya dini. Hatutaki kusoma, na ndio maana utaangalia watu wengi katika hao wanaokwenda na wanaoyumba ni watu wengi ambao hawataki kukaa chini wakasoma. Wataka Uislamu tu wa kawaida kawaida tu wa maneno mengi ndio wanaotaka wao. Kwa hiyo muogopeni Allah tabaraka wa taala, tumuogope Allah tabaraka wa taala, tulinde heshima.